Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la kwa subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kutoa kauli ambayo kiukweli imewaacha midomo wazi baadhi ya mashabiki na kuanza kuamini kwamba huenda kawa labda wawili hawa bana ili swala la ugomvi wao limekuwa kama vile tu trending, kwa maana kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu huenda kawa labda hawajaachana bwana, wameamua kutengeneza mazingira ya kuwazunguka mashabiki zao ili waendelee kumake headline kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo akiwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zuchu bana siku kadhaa zijazo bana ataachia albamu yake ya kwanza akiwa hapo Wasafi, kwa maana kwamba Zuchu bana tokea awepo hapo Wasafi hakuwahi kuachia albamu yoyote. Sasa maandalizi ya albamu ya mwanadada Zuchu bana huenda kalaba ameamua kutengeneza huu ugomvi ili watu wazidi kuwafuatilia, kwa maana kwamba Wasafi bana hivi sasa wamekuwa kama hawaaminiki hivi kutokana na hizi trending zao ambazo wanazitengeneza ili kuendelea kujipatia umaarufu pamoja na kuongeza fan base kwenye hizo platform zao za mitandao yao ya kijamii. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu, kiukweli imeibua mijadala mingi sana kuonekana kwamba kama vile mwanadada huyu amechoka kuwa single na kuwauliza baadhi ya mashabiki na watu ambao wapo single na kusema ya kwamba I mean, single people, what we are supposed to do in our free single life because I'm bored. Kwa maana kwamba ameuliza baadhi ya mashabiki zake ambao wapo single kuna nini ambacho wanatakiwa wafanye katika muda wao wakiwa huru, kwa sababu yeye ameshaanza kuchoka kuwa single. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu, imeonekana kwamba kama vile huu single ambao anaendelea nao hivi sasa kama vile ameuchoka na kutamani kutaka kurudiana na bwana mkubwa Diamond, ambaye siku ya nyuma kidogo alishawahi Diamond Platnumz bana kuzungumza kusema kwamba hawezi kuachana na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo huenda ikawa labda wale hawa wametengeneza mazingira tu ya watu kumake mijadala kwa kijamii ili wao waweze kujipatia umaarufu, kwa maana kwamba tumeona siku ya juzi bwana mkubwa Diamond ameachia ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava, ambayo ni ngoma ambayo ina maudhui kama vile ya kutengeneza mazingira ya ugomvi wa yeye na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo watu wengi sasa wameanza kuamini kwamba wale hawa bana wameamua kutengeneza hizi trending ili waweze kujipatia umaarufu, na watu kusema kwamba wataanza kuwachoka bwana wale hawa, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kila siku wakitengeneza hizi rumors ambazo zinatengeneza mazingira ya kuwachosha mashabiki zao na kuonekana kwamba hawataweza kufuatiliwa tena, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kila siku wakiwadanganya watu kutoka jamii. Kumbuka kwamba kuna usemi ule unaosema kwamba ni rahisi sana mtu kumdanganya siku moja, lakini ni ngumu sana kumdanganya siku zote. Kwa hiyo huenda kwa labda watu wameshaanza kutengeneza mazingira ya kumzuia bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo hivi sasa watu wamekaa tu kusubiri kwamba endapo kama mwanadada Zuchu atarudiana bwana mkubwa Diamond, wataamini kwamba hizi ni trending tu ambazo zimetengenezwa lengo na nia ili kujipatia umaarufu, na kile ambacho kimeripotiwa kueleza kwamba mwanadada Zuchu bwana anakaribia kuachia hii albamu yake ambayo ni albamu yake ya kwanza tokea awepo hapo Wasafi. Kwa hiyo wameamua kuandaa haya maandalizi, ndio maana wale hawa bwana wameamua kutengeneza mazingira ya trending, na isingekuwa rahisi kwa bwana mkubwa Diamond bwana kuachana na mwanadada Zuchu, kwa sababu alishaandaa tayari budget kwa ajili ya hii albamu yake, na tayari albamu hiyo tayari wamesha tengeneza mazingira ya collab na wasanii wakubwa tu, na tayari Diamond Platnumz bwana imemtoka pesa nyingi, na kama inavyofahamika bwana Diamond pesa yake ni chungu sana, endapo kama anaitoa lazima irudi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwacha mwanadada Zuchu aondoke mikononi mwake, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba kwanza amepoteza gharama zake kutengeneza mazingira kumwandalia albamu, lakini vile vile bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana kwa mwanadada Zuchu hivi sasa pale Wasafi iko mabegani kwake, kwa maana kwamba lebo ya bwana mkubwa Diamond ya Wasafi iko mabegani kwa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba wamekuwa wakipata jina kupitia mwanadada huyu kutokana na Diamond kutengeneza mazingira ya kutokana na kimahusiano, lakini vile vile Diamond amini mwanadada Zuchu kama vile amekuwa ana upepo hivi na pale Wasafi, na ndio maana amekuwa kila anachokifanya kimekuwa kinaenda kwenye tasnia yake ya muziki. Kwa hiyo ni ngumu sana bwana mkubwa Diamond kuachana na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu, itosha tu kusema ya kwamba mashabiki wameanza kuamini kwamba hizi bana ni rumors tu na trending ambazo wao wanazitengeneza lengo na nia ili kujipatia umaarufu, lakini ukweli ni kwamba ni ngumu sana Diamond Platnumz bwana na mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kuachana, na wala hakuna mahusiano baina yao. Mbadala wake amekuwa akitengeneza tu masuala ya haya mahusiano ili aweze kujipatia umaarufu na kipato bwana, kitu ambacho kinaendelea kumake mijadala mingi sana kwa jamii baada ya mwanadada Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo, kusema kwamba amechoka kuwa single, sasa ameanza kumfikiria bwana mkubwa Diamond, lengo na nia anatamani kurudiana naye bwana mkubwa huyu. Na ikumbuke kwamba baada ya kuzungumza hayo alionekana mwanadada Zuchu bana kwenye video clip pamoja na picha ambazo zinasambaa kwa jamii akiwa anacheza ngoma yake mwenyewe inajulikana kwa jina la Nisamee, huku ikionekana kwamba kama vile akituma dedication kwa bwana mkubwa Diamond ili amsamee waweze kurudiana, lengo na nia ili waendelee kuwa na mahusiano yao ambayo yamemake mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii mpaka baadhi ya mashabiki Kuanza kufananisha mahusiano ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Cardi B pamoja na bwana mkubwa Offset kutoka huko Marekani bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi juu ya hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumwomba msamaha bwana mkubwa Diamond ili amsamehe warudiane juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Ni kitu ambacho kina make mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu. Nadhani kwamba kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwamba anauliza mashabiki zake ya kwamba wanaonaje maisha ya usingo, kwa maana kwamba yeye kama vile ameanza kumchosha na kuanza kutamani kumwomba msamaha bwana mkubwa Diamond ili warudiane. Nadhani kwamba hawa bana wametengeneza ili huu ugomvi ili onekane kwamba wanatengeneza mazingira ya mashabiki zao kuongeza fan base ili Diamond kuachia ngoma yake ijulikane kwa jina la Komasava pamoja na utambulisho wa hii album ya mwanadada Zuchu ambayo atakao kuja kuizindua siku kadhaa zijazo. Au ni kweli bwana wao wamekuwa katika swala zima la ugomvi, kwa maana kwamba ni ngumu sana Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kurudiana tena juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo lipi ambalo naamini mpenzi wangu wa media kwamba hii ni rumors au kweli mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz wamegombana? Drop your comment hapo chini, tutapitana kwa video ya hope enjoy tufikia vivyo na kushukuru kwa time yako toka tumeanza mpaka tunafikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kwa trend Baba wa Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza na kwa subscribe, pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Baba wa Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.